Hello, karibu tena kwenye E-Talk ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Of course, leo nimepata bahati ya kukaa na mama yangu kwenye viti hivi vya Rick Media. Anaitwa Mama Kanumba. Mama, heshima yako.
Nashukuru sana, iko pale pale.
Karibu sana kwenye ofisi za Rick Media. Nafikiri ni mara ya kwanza, eh?
Ndiyo, ni mara yangu ya kwanza.
Karibu sana.
Asante.
Sisi leo tunataka tuongee mambo mengi sana na wewe na ni kuhusu sanaa yako, kwa sababu tayari tunajua mama uko kwenye sanaa na unafanya sanaa kwa ukubwa. Tunataka tupige story upande huo sasa. Kabla sijafika mbali, natamani kujua kuhusiana na kampuni ya marehemu kaka yetu Kanumba. Nazungumzia Kanumba the Great. Kuna watu wengine hawafahamu labda kampuni kama ipo bado au kampuni tayari haipo kwenye industry kama ilivyokuwa mwanzo. Natamani kupata jibu kutoka kwako mama, ambaye wewe ndio ulikuwa msimamizi wa kampuni mara baada ya kaka kuondoka.
Kiukweli ile kampuni bado ipo na kuna kazi tuna shuti itatoka kwa jina ya kampuni ya Kanumba the Great. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, kampuni ipo japokuwa matatizo ya hapa na pale yalitokea, kaondoka Kanumba, baadaye kaondoka Seti, yote mapenzi ya Mungu, lakini kampuni ipo.
Ya, pole sana mama. Kampuni ipo na najua wewe ni kiongozi wa hiyo kampuni, lakini nani mwingine ambaye anakusaidia kusimamia, kwa sababu Seti ndo alikuwepo?
Yupo kijana mmoja anaitwa Steven Thomas na ana sauti kama ya Kanumba.
Oh really? Anaongea kama Kanumba, anamgeza sauti au ni
Yaani akiongea hapa utajua ni Kanumba. Bahati mbaya leo sikuweza kuja naye, lakini kama mtamhitaji basi atakuja.
Huyo nitamtaka siku moja tukae naye hivi kama tulivyokaa mimi na wewe. Lakini pia nataka kujua Steve ni mtu ambaye ni wa ndani ya familia au ni mtu ambaye alijua anaweza kuongea kama Kanumba, so akija pale kuact kama ni moja kati ya familia itakuwa sawa?
Sawa sawa. Ni mmoja wa familia. Unajua kama mtu anakuambia mama, naomba nikuite mama uniite mtoto, na mkakubaliana, basi ni familia.
Ni familia ya namna hiyo ya kuitaka mwenyewe. Okay. Kazi ambazo zinapatikana kwenye kampuni ya Kanumba the Great nafikiri ni chache kuliko vile ambavyo watu wangefikiria kwamba Kanumba the Great ilikuwa ni kampuni ya kwanza kwenye movie, si ndio?
Sana. Ndiyo, ndiyo.
Hii inakupa uchachu kiasi gani kwenye kazi yako?
Kwanza, jambo la kwanza, bahati mbaya iliyoniumiza mimi, Kanumba ndiye alikuwa mtoto wangu pekee wa kiume na ndiye alikuwa mtoto wangu wa mwisho.
No, pole sana. Pole sana.
Baada ya pale mimi nilipigwa kama bumbuazi. Yaani nilijiona kama siko tena duniani. Nikajiona kama yani saizi namwambia Mungu nisamee, ni mapungufu ya kibinadamu.
Pole sana.
Nilifikia hapo nikaona Mungu amenitenga. Lakini kadri unavyoishi, huyu anakuambia hili, huyu anakuambia hili, unaendelea kufarijika na unaendelea kuwa mtu. Kwa hiyo kipindi kile baada ya yeye kufariki, Seti akawa pale nini, chatu ilikuwa zinaonekana, unajua yeye ndiye alikuwa nguzo. Nguzo ikidondoka haya matawi yana nguvu.
Ya, hayana.
Kwa hiyo tukaanza tena kujizoa zoa, kujiunda unda, ndio hivyo tunaenda.
Kwa sasa hivi kuna mtu mwingine ambaye anakusikia. Unajua mama, wewe unaweza ukajichukulia kawaida tu, lakini kuna watu ambao wana heshima yako, yani wamekaa nayo huko, wanakutafuta tu wakupatie. Kuna mtu mwingine ambaye anataka labda akusupport kwenye kampuni yako ya Kanumba the Great, ambayo wewe ndio msimamizi actually. Anataka akufikie, lakini hajui kwa namna gani anakufikia, au kama kuna ruhusa ya mtu kufika pale kuwa ni moja kati ya watu ambao wanawekeza kwenye kampuni yako. Je, milango hiyo iko wazi? Lakini pia kama iko wazi wanakupata vipi?
Jamani, mimi milango yangu iko wazi na namba yangu huwa iko wazi, na bahati mbaya bahati nzuri mimi huwa napokea namba yoyote, iwe na jina isiwe na jina, mimi napokea. Alafu kuna kijana wangu huyu wa mziki Lugobi, Msukuma mwenzangu huyu, mwanangu ni family friend, wazazi wake na mimi tumeishi katika amani na upendo, na mimi nimekulia Usukumani. Kwa hiyo wakiona mimi wameshindwa kunipata, atakuja hapa atatoa namba zake, wanaweza kumpigia yeye, huyu ni rahisi, hata usiku wa saa 8, bibi 1 2 3.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hamna tatizo. Ambao hawezi, nitatoa namba yangu, wananipigia mimi moja kwa moja, sina kikwazo, sina nini, na niko tayari kufanya kazi.
Okay. Mama, kuna kipindi fulani rafiki yangu ameniambia ulionekana mitaa ya Mwenge ukifanya filamu na wakina Kingwendu. Unakumbuka hiyo? Kingwendu?
Kingwendu namkumbuka.
Mlishafanya naye kazi.
Kingwendu nimefanya naye kazi.
Zile kazi vipi? Kuna mwendelezo au kazi hazikutoka kabisa au iko vipi?
Ile tulicheza na Kingwendu ilikuwa kazi ya mtu.
Kwa hiyo sijui kama ilitoka.
Wewe hufuatilii ukifanya kazi?
Bahati mbaya sifuatilii. Ila sasa hivi ndo nafuatilia.
Okay.
Kwa mfano ukiniona kwenye Fundi naifuatilia, nimeicheza mwanzo mwisho.
Mhm.
Na nilivyokuwa Uba, mama yake Nandi, Mbuzi, nafuatilia.
Mhm. Mm.
Lakini kuna hizi zingine unaitwa mama unacheza sini 5, 6.
Mm.
Kwa hiyo sizifuatilii.
Okay. Lakini unapaswa uanze kufuatilia mama, ni kazi yako.
Na uzee.
Ya, Lugo kazi yake ndo hiyo sasa, awe anafuatilia.
Na nimeshamwambia mara nyingi Lugo, unaposikia nimecheza filamu au tamthilia au nini, niulize bibi, hiyo inaitwa nini?
Mm. Mm. Mm.
Nikikwambia sijui nitakwambia mfuate fulani kamuulize, ili ikitoka au ifuatilie imetoka imefanyaje.
Mhm. Yeah.
Uzee nao.
Nakuelewa. Mama, kitu kingine ambacho kiliwashangaza wengi ni wewe kuonekana Lamata Village kwenda kwenye usahili. Hili mimi pia nikasema mama alishindwa kumgusa Lamata moja kwa moja kwamba Lamata mwanangu, mimi nataka hivi na hivi hivi na hivi. Kwa nini ulienda kwenye usahili na usimguse Lamata moja kwa moja?
Sasa niwaambie ukweli, Lamata mimi naongea naye hata sasa hivi, lakini niliamua mwenyewe kwa mapenzi yangu, sikulazimishwa.
Mm. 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 Mm.
Lamata aliniambia mama usije, lakini nikasema hapana, nifike pale nionyeshe uhalisia.
Mm. Mm.
Kwamba hata kama una jina nenda kwenye interview.
Mm.
Mbona wenzetu Ulaya wanafanya hivyo?
Mm. Kumbe unatazama Ulaya pia mama.
Wana majina, wana majina, lakini watu wanaenda kwenye interview ili uweze kumshawishi na huyu na huyu na yule.
Mm. Lakini matunda yake au niseme impact yake ilikuwa nisiweke kwenye impact, niseme matokeo yake baada ya wewe kwenda pale yalikuwaje? Ulipata negative kuliko positive au positive kuliko negative?
Bahati mbaya mimi mitandao siangalii, lakini nasikia watu walilalamika mama Kanumba hivi. Nikasema nyie mnalalamika, hakuna anayenisaidia kibaba cha unga wala nini.
Mm.
Na mimi nimeenda kwa mapenzi yangu.
Mm.
Lamata mwenyewe maskini aliinama akasikia, akamwambia no, usikitika. Mimi nimekuja Niliingia kwenye interview.
Hivi ulipita? Ulipita? Ulipita yani walikuchagua?
Majibu hayajatoka.
Ah, bado.
Baada hayajatoka.
Wakikukataa sasa.
Fine.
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 Uko sawa kwenye kukataa?
Niko sawa. Wakinikubali nitafurahi, wakinikataa yote heri.
Mm. Lakini hajaja na ofa ya kwamba mama, pamoja na kuwa majibu hayajatoka na nini, lakini mimi nakuhitaji kwenye tamthilia fulani.
Yaani tunaongea vizuri mno.
Kwa kuna kazi pengine inaweza ikaja kati yenu.
Yaani kwanza na yeye alishangaa, nikamwambia no mwanangu, usishtuke wala usishangae.
Mm.
Mimi nimeamua mimi kwa mapenzi yangu, kwa hiari yangu, ili niuonyeshe umma kwamba hata kama una jina, lakini interview ni muhimu.
Mm. Hivi kwa mfano mama, sasa hivi nikikupatia cheo au sasa hivi ukapewa cheo cha kuwa waziri wa habari, sanaa na michezo, kitu gani utabadilisha kwenye industry yetu ya filamu Tanzania? Anacheka.
Swali gumu, lakini cha kwanza mimi nachokiona ni soko la kazi zetu.
Mm. Mm. Okay.
Soko la kazi zetu zinakuwa finyo sana.
Mm.
Hilo nitalipigania sana ili tuweze kupata soko la kudumu na lenye manufaa kwa wote.
Mm. Mm.
Ukiwa na mlango mmoja ni kama unaruhusu na mianya ya rushwa, lakini milango ikiwa mingi inakuwa afadhali.
Mm. Yeah. Yeah, kweli. Na speaking of Lamata Village, Kajala alikuwepo pale. Last time nilikuona pia kuna filamu ulicheza na Kajala. Hujacheza filamu na Kajala?
Hapana.
Hakuna filamu yoyote mmecheza na Kajala?
Ila Kajala alicheza na Kanumba,
Ya, na Kanumba hata Devil Kingdom, right?
Devil Kingdom.
Kuna mawasiliano yoyote kati yako na Kajala?
Mimi nachoshukuru wale wanangu, huwa tunaongea vizuri mno sana.
Mm. Mm.
Sina tatizo nao. Tena wengine wakikuona wakwambia Mama Kanumba inatuia vigumu kukaa na wewe kuongea, maanake tulikuwa tunamuona kama tunamuona Kanumba. Kwa hiyo sione mama kwa vile hatukuonioni, ile hisia inatuijia, lakini tuko pamoja.
Mm. Mm. April 7 ndo tarehe ambayo tunamkumbuka kaka yetu wa Kanumba, I mean.
Sana sawa.
Kwenye hii tarehe watu wengi nafikiri huwa wanaanza kupiga nyimbo za Kanumba, wanaanza kuangalia filamu zake, wanaenda kule kufanya ibada. Wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao actually lazima uende pale kwa sababu wewe ndo mama mzazi wa marehemu. Kitu gani ambacho pengine watu hawajui? Kwa sababu mimi naamini kama Kanumba siku yake ya kumbukizi ya kifo chake ikifika, kuna mauzo yanaongezeka kwenye kazi zake.
Sijui kama utaratibu huo upo na kwetu kwa sababu tuna
Nisikatishe tamaa, kwa bahati mbaya ndio hiyo nalosema, kama unaambia ningepata nafasi ya kuwa waziri, ningehakikisha haki za wasanii zinatambulika. By then Kanumba wakati anafanya kazi zake alikuwa anauza mpaka yani na roho yake. Kwa hiyo mimi sina haki yoyote ya ile kazi ya Kanumba. Kwa hiyo wanaofaidika ni wale.
Haki. Sasa hapo nimekuelewa kwamba alikuwa anauza, yani habaki nacho, yani hana umiliki.
Kwa hiyo wanaofaidika ni wale.
Okay.
Na kwa bahati mbaya wengine hata hofu ya Mungu hawana. Yaani kuna mmoja nilimuomba, akamwambia naomba nitumie kwenye documentary ya Kanumba, nitumie picha zake. Hakuwa tayari kunipa ushirikiano. Lakini nikasema Mungu atafanya kazi yake.
Serious? Hivi kipindi marehemu yuko hai hakuwa anakushirikisha kwenye mama, kwa sababu kipindi kile ulikuwa mwigizaji, si ndio? Hakuwa anakushirikisha kwa namna moja ama nyingine kwamba mama, mimi nina hiki na hiki na hiki. Hiki ndo kinaendelea hivi.
Alikuwa ananishirikisha, lakini kama unavyojua kifo cha Kanumba, Kanumba aliuawa. Kwa hiyo ilikuwa ghafla. Na mimi wakati ule nilikuwa Bukoba namuuguza marehemu mama.
Pole.
Kwa hiyo yote yalitokea hivyo, lakini Kanumba alikuwa rafiki yangu, mtoto wangu, mme wangu, alikuwa kila kitu kwangu.
Kwa hiyo unajua hapo inanipa ukakasi kwamba hakuna kazi yoyote ya Kanumba ambayo inakufaidisha wewe. Ni kampuni tu umebaki nayo.
Hakuna. Ni kampuni tu. Lakini hatimiliki zote ziko huko. Ila nashukuru Steps na nashukuru serikali yangu awamu ya 5 walinisimamia, nikalipwa angalau haki kidogo na Steps. Kwa hilo nashukuru sana. Lakini huku wengine huku
Asa mbona mama naona kama unahitaji nguvu kubwa sana kuja kukuinua hapo kwenye kampuni yetu. While nataka kukuuliza pia, hakuna kitu chochote ambacho tutafanya kwa ajili ya kampuni yetu ya Kanumba the Great kusupport vipaji ambavyo vinakuja?
Mimi ndo maana kila siku wanaomba support. Naomba jamani msupport Kanumba isimame tena. Na ikishasimama hayo yote ya kuinua vipaji nini nini nitavifanya. Na hapa naenda kwenye tarehe 7 mwezi wa 4, Kanumba anatimiza miaka 12 tangu ameuawa. Na penyewe nilikuwa naomba support yenu, yeyote atakayeguswa, awe msanii asiwe msanii, yeyote.
Umepanga kufanya nini tarehe hiyo?
Huwa naweka ibada nyumbani kwangu, napika chakula, tunashirikiana kula.
Okay.
Baada ya kutoka pale tunaenda makaburini. Makaburini pale kutakuwa na ibada kidogo, and then basi tunatawanyika.
Hivi Ray mko sawa, mnawasiliana?
Ray tuko sawa, na sasa hivi nacheza nao tamthilia Ray na Chuchuansi. Kwa hiyo sina tatizo nao.
Napenda confidence yako, napenda the way umeamua kumove on, kwamba ingekuwa zamani hapa nikisema Kanumba tunalia kidogo ndo tunaendelea na hii interview. Lakini napenda sasa hivi umesha kuwa strong kwamba unaweza kuongelea na unaongelea ukiwa na ujasiri kabisa. Hiyo ni kupongeze mama. Lakini pia natamani kujua hawa vijana wetu wawili ambao kaka yetu alituzawadia kwenye sanaa, Jennifer pamoja na Patrick. Hao ni wajukuu zako ujue.
Sana sana. Yani nikiwa na shida saa yoyote, Patrick, Jennifer, bibi unasemaje bibi?
Mnawasiliana eh?
Niko nao vizuri. Mungu awabariki sana, waendelee sana, yao ikaendelee
Nasikia uko karibu na mama Jennifer.
sana. Wote Mama Jennifer, Mama Patrick, Hidaya Njaidi, wote niko nao karibu.
Mama Ida Njaidi. Kwani huyo ushafanya naye kazi? Kwa sababu watu wengine labda hawajui. Ida Njaidi ni mwigizaji.
Ai sana.
Ashaigiza na Kanumba.
Wote hao waliigiza na Kanumba.
Ehe, alafu ni mamake Patrick wa Othman Njaidi anaitwa hivyo. Ukaribu wenu kwenye sanaa uko vipi?
Kwenye sanaa bahati mbaya sijawahi cheza na wajukuu zangu hawa.
Mamake Ida.
Mama yake naye sijawahi cheza naye, kwa vile mama yake naye hajawa na kazi yake mwenyewe, huwa anashirikishwa.
Sawa sawa.
Lakini kama angekuwa na, manake kwa mfano katika mambo ya kijamii ananishirikisha. Labda nyumbani kuna shughuli na kuna ile nani, ananishirikisha sana.
Hivi Mwanaheri ni mwanae pia?
Ni mwanae.
Okay. Kumbe niko sawa kwenye kufuatilia. Mwanaheri pia ni uko naye karibu.
Niko naye karibu kwa vile ni mwanangu, lakini ambaye niko naye karibu ni Patrick.
Lakini naweza kuelewa kwa sababu hakuwa karibu sana na marehemu. Patrick bana na mambo yake yanaendelea mtandaoni huko.
Si visomaji, usiniulize hivyo.
Mimi nakupeleka kwenye engo nyingine kabisa.
Ai.
Patrick, wengine wanasema Patrick na Jennifer sijui ni wapenzi, alafu wengine wanasema Patrick sijui ana mahusiano ya kimapenzi na mfanya biashara mmoja huko anaitwa Nifa. Ikitokea umemjua ndo huyo. Huyu Patrick huwa anakufuata, bibi mimi nina mpenzi sasa hivi, au bibi mimi na Jennifer sasa hivi tuko hivi.
Alafu katika watu walioathirika sana na kifo cha Kanumba ni Patrick.
Uh-oh, pole.
Yaani ni kiasi kwamba nikikaa na Patrick hatuwezi kuchukua dakika 5, analia, ananyong'onyea, anaondoka.
Analia. That's bad.
Kwa hiyo upati muda wa yani
Kuongea mambo mengine.
afadhali ya Jennifer, lakini Patrick maskini ya Mungu ilimuathiri mpaka leo.
Okay. I can understand kwa sababu ukaribu ulikuwa ni mkubwa. Sasa hivi naona mama uko busy sana upande wa music video. Yaani sio tu kwenye movie na film. Naona kwenye upande wa music video, na moja kati ya kazi yako marehemu rais wetu Magufuli aliipenda sana, ya Professor Jay na Stamina.
Ndio.
Kwenye film na huku kwenye muziki kupi kuna kulipa zaidi mama?
Kwenye mziki mi kwa vile siimbi mpaka waniite nicheze kama mama.
Si unaenda kuigiza pia.
Wananilipa wanangu.
Hivi unacheza kama mama tu?
Mama, bibi, sasa mimi nitacheza msichana.
Si unacheza kama shangazi. Mashangazi wa mjini.
Lakini casting yangu ni ya uzee.
Inabaki kwenye dhimu ile ile.
Kwa hiyo nashukuru maskini Mungu Professor Jay na Stamina waliniita wakanipa haki yangu, niliridhika nayo, nawashukuru sana. Kwa hiyo milango iko wazi kwa yeyote atakayetaka casting ya mama, niko tayari.
Hivi dau lako kubwa sana linazungumzika?
Hapana. Sana.
Linafikika mama? Vijana wanajitafuta huko, wanatamani uonekane kwenye kazi zao.
Hapana. Mimi najua wanavyohangaika. Wanahitaji mchango fulani. Kwa hiyo na mimi niko tayari kuchangia. Ni kama kutoa fungu la 10.
Siku ya wanawake duniani mi na wewe hatukukutana, lakini nilikuwa naangalia mama nitamuona wapi, lakini ndio hivyo mama hayupo active mitandaoni na nini. Nikasema nikipata wasaa wa kupiga naye story nitamuuliza, mama, siku ya wanawake duniani ilipita, nitamani nikuulize unajivunia nini mpaka sasa hivi, lakini sikukuona. Sasa acha nikuulize hapa, kama mwanamke unajivunia nini tangu umeanza sanaa yako mpaka leo? Sio hata miaka 10 haijapita, si ndio? Nataka kujua kitu gani ambacho unajivunia sana, kwa sababu miaka 10 sio mingi wala sio michache.
Haijapita. Cha kwanza najivunia kuwa mama.
Yeah. Na ndio imekufanya uwe hapo.
Najivunia kuwa mama. Mama ambaye najiamini, najithamini, najitambua.
Ndio.
Na ni mama ambaye nimeweza kulea familia yangu kama single mother.
That's good. That's good.
Kwa hiyo namwambia Mungu asante. Na kazi yote naiweza.
Yeah.
Ndio tunasema wanawake tunaweza. Kwa hiyo mimi naweza, japo kilomita zinasoma, umri unaenda, lakini bado I'm still strong.
Kitu gani kinakukera sana kwa watoto wa kike wa sasa hivi?
Mimi kwanza nachukia hizi kiki za kijinga. Mtu anafanya kitendo cha ajabu ili apate kiki. Mungu atunusuru. Ni mengi.
Kwa kweli. Yeah.
Alafu haya mapenzi ya jinsia moja. Maanake usema jinsia moja sio wavulana tu, kuna na wanawake.
That's bad.
Kwa hiyo hili swala Mungu aingilie kati. Mungu pekee ndiye atakayeweza. Ni vitu vinavyonikera. Vingine nakerwa na majungu. Tuwe wa kweli, tuwe wa wazi. Mungu atuingie. Mwingine anakuchekea hapa, lakini ndani ya moyo wake we, kama ungekuwa light unauona.
Kubaya.
Ni vitu ambavyo vinanikera sana.
Nakuelewa mama. Nakuelewa. Sawa, kuna watu wengine ambao wanatamani sana kuwa na updates za kwako kwamba mama anaenda kufanya hiki sasa hivi, mama anafanya hiki sasa hivi, anahitaji msaada hapa, anahitaji kusapotiwa hapa. Hawajui wanakupata vipi. Mitandao ya kijamii tena ndio sikuoni mama tena.
Mimi ndugu zangu, hii mitandao yenu hii, mimi niko WhatsApp, niko na kawaida. Namba yangu ya simu 0717 345 231.
Hiyo namba hawakusumbui sana hiyo ukitaja hivyo.
Mimi bahati mbaya bahati nzuri, nisumbue sinisumbue, mimi kwangu naona ni sawa. Na ndio maana mimi iwe na jina isiwe na jina napokeaga.
Hivi umewahi kuibiwa?
Hapana, kwenye simu
Kutapeliwa, kuibiwa?
wanajitahidi sana.
Sio kwenye simu, hata kwenye maisha ya kawaida. Au wakati unatoka Bukoba au Shinyanga. Shinyanga? Mwanza, Shinyanga.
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 Unakuja Dar. Hujawahi kupigwa tukio moja hivi? Mimi nimewahi pigwa langu sisemi.
Mimi nashukuru Mungu sijawahi lipata.
Hujawahi?
La kuibiwa kama mzigo begi. Hilo la kuibiwa begi nishawahi ibiwa.
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Nimeibiwa begi kwenye buti, nikakuta begi lilishafunguliwa. Tena wamefungua afu wakarudisha, sijui walifunguaje. Hiyo ilishawahi nitokea. Lakini
Kumbe umepigwa. Hizo ni story ngumu kuhadithia sana. Lakini nashukuru nimepata wasaa wa kupiga story na wewe. Unajua watu wengi wanatamani, lakini mimi ndo nimepata nafasi tena.
nashukuru sana.
Wasione wivu sana.
Nashukuru sana.
Hivi Wema mnawasiliana eh?
Yaani nikwambie, katika watu ambao Kanumba alitembea nao na akawatambulisha kwangu ni Wema. Na Wema ni binti ambaye mengine hayo mwache naye, ana heshima na nidhamu.
Nafikiri wewe ni mtu wa pili unasema hivi.
Wema ana heshima na nidhamu.
Mama Diamond pia anamsifia sana Wema.
Wema alikuwa akija kwangu tena anakaa Temeke Tandika. By then yuko na Kanumba, na Kanumba anamleta pale nyumbani. Wema akifika na ukuta huko jikoni, anavaa dela anaingia jikoni.
Hii ni umesema sana na unarudia tena kusema, ina ukweli ndani yake.
Narudia tena. Yaani katika wasichana wenye nidhamu, Wema anashika namba 1.
Kwa tukimuita TZ sweetheart tunakuwa sawa kabisa.
Sawa kabisa.
Chimama.
Mimi nampenda, nampenda. Alafu hatoagi maneno ya kashfa.
Okay.
Ndio hicho uzuri wake. Kwa hiyo mkimuita ni sawa, lakini Mungu ambariki, amjalie sana.
Nakuelewa sana mama. Sitaki nikufikishe kwenye vitu ambavyo hutaki tuvizungumzie. Nataka nikuache uwe na peaceful mind, uwe na afya njema kwa sababu Tanzania inakuhitaji sana kwenye sanaa yako.
Ili niweze kwenda Mbeya vizuri.
Oh! Okay. So, jamani leo nimepiga story na mama. Unajua sisi tusio na wakina mama, tukikaa na wakina mama hivi, tuna enjoy sana. Mama, mimi nitakuita mama tu. Utake usitake.
Mama yako kashatangulia mbele zake.
Yeah, lakini si kila mtu ni mama, si ndio?
Aish.
So yeah, leo nimepiga story na mama and of course ni nzuri sana kumuita mtu mama.
Kila mtu ni mama.
We, your feeling sio ya kawaida. So asante sana mama kwa kuja, labda kwa chochote kile ambacho unataka kuwaambia mashabiki zako na watu ambao wanakutazama sasa hivi.
Jamani, tarehe 7 mwezi wa 4, Kanumba Day, Kanumba anatimiza miaka 12 tangu ameuawa. Na wakaribisha nyumbani kwangu Temboni, inaitwa Kimara Temboni.
Kimara.
Ukifika pale kituoni, boda boda nani ukimuuliza kwa Mama Kanumba anakuleta. Naomba support yenu, naomba ushirikiano wenu, naomba yeyote atakayeguswa. Namba zangu za simu nimetoa, naomba tushirikiane pamoja. Nyumbani kutakuwa na chakula cha mchana, baadaye tutaenda makaburini, baadaye tunasambaa. Asanteni.
Haya, mimi naitwa Sarafina Jerry, ndio mimi ni Binto Jerry. Huko Instagram ni Sarafina Jerry of course. Sarafina Jerry Official, ukiandika pale unanikuta pale, ile blue button unabonyeza tu unakuwa umenifollow. Lakini niko na mama yangu leo anaitwa Mama Kanumba. Of course umeenjoy kila kitu ambacho tumekizungumza hapo. Una chochote cha kutuambia, tuachie hapo kwenye comment. Lakini just like that, we done. Bye.